Moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo, msikilizaji, na ninasoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Msikilizaji, hapa unapoangalia hili neno lake Mwenyezi Mungu linaanza na kutuambia tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana mpate kuponywa, kumaanisha kwamba mambo mengi na ambayo tunayapitia katika haya maisha, msikilizaji, yanatokana na dhambi. Na hivyo huyu mwandishi anatuambia tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi, yaani we confess our sins kwa mmoja baada ya mwingine. Unaenda kwa rafiki yako, you confess your sins, yaani unaungama dhambi zako pale, na unaweza ile ni kuonyeshana uwajibikaji na pia kuhakikisha utafuatiliwa. Je, umerudi pahala ulikuwa kwenye ile dhambi ulitenda, umerudi tena? Ndio maana kuungama dhambi zako zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana kwa pamoja, maana unapotubu, unapokiri dhambi ambayo umekuwa ukitenda, yule mwenzako ataweza kukuombea, na hivyo mtakuwa na nguvu pamoja, na kutakuwa na mtu wa kuwajibika, utakuwa mahala unaweza wajibikia, na ili mpate kuponywa. Kumaanisha ya kwamba mambo mengi tunayoyapitia, magonjwa mengi na ambayo yako katika miili yetu ni kutokana na dhambi na ambazo tunazitenda na tunanyamazia. Maana pia Biblia inatuambia kwamba afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini yule na ambaye aziungamaye dhambi zake atafanikiwa, katika kitabu cha Mithali. Na msikilizaji, unaona pale katika sehemu ya pili inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Si tu kuombeana tu ile ya kawaida, na si kuomba tu ile ya kubahatisha. Anasema kuomba kwake mwenye haki. Mwenye haki ni mgani? Mwenye haki ni ambaye huzifuata na kutii sheria zake Mwenyezi Mungu. Na hapa katika sehemu ya pili inatuambia kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Yaani katika lugha ya Kimombo anasema hivi, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Yaani katika ile consistency, yaani kuomba mara kwa mara, kuomba kwa bidii. Si kuomba leo hii kwa maana uko na tabu na kesho unawacha kuomba. Si kuomba tu kwa dakika mbili. Haya ni maombi na ambayo unaomba, msikilizaji, hadi unafika mahali unahisi kwamba katika roho yako ili jambo limetendeka. Ndani yako unahisi kwamba na hili na ambalo lilikuwa nikiliombea limetendeka. Si maombi tu ya kupita, si maombi tu ili utimize takwa la kwamba lazima uombe kila siku, lakini haya ni maombi, msikilizaji, ukiomba kwa bidii. Na kumbuka ni maombi ya mwenye haki. Kumbuka ya kwamba, msikilizaji, Yesu Kristo akawachukua wanafunzi wake waliokuwa karibu naye zaidi, na ambao ni Yakobo, Yohana na Petero, na wakaenda Gethsemane kuomba. Na pale Yesu tunaonyeshwa pia aliomba kwa bidii, maana alikifahamu kilichokuwa mbele yake. Yesu alikuwa katika dhiki, kumaanisha alihitaji kuomba na alienda kuomba. Na ndio maana unaona wakati alipokuwa anaomba pale anadondokwa na machozi ama anadondokwa na jasho, damu likiandamana na damu, maana kulikuwa na uchungu, kulikuwa na dhiki, na ndio maana aliomba. Na aliposhuka akawapata wale wanafunzi wanasinzia, wanalala, na wauliza, yaani hata kwa lisali moja amungeweza kuomba na mimi? Msikilizaji, inatufunza nini? Biblia pia inatuambia kwamba katikati yenu kunaye aliye na shida, basi naombe. Kumaanisha wakati wa tabu, wakati wa dhiki, msikilizaji, si wakati wa kujihurumia, si wakati wa kulia, ni wakati wa kuomba. Na pale unapoomba, kama tulivyoanza, inasema ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, maana tayari umetubu, umekiri dhambi zako, umesamehewa, umeponywa. Kwa hivyo unakuwa mtu wa haki, na unapoomba kwa bidii, mambo ambayo unayahitaji yatakuja kuafikiwa, msikilizaji. Na maombi haya, msikilizaji, ni maombi ambayo unayafanya kwa bidii. Yesu Kristo alituonyesha mfano. Alipokuwa kwenye dhiki aliomba. Aliomba zaidi, maana anamwambia Mungu, ondoa hichi kikombe mbele yangu kama ni mapenzi yako, maana alielewa uzito uliokuwa mbele yake. Vivyo hivyo mimi na wewe msikilizaji, Haya maisha si maisha mepesi vile tunayachukulia. Kuna mambo na ambayo unatarajia kuyafikia. Kwa hivyo kuyafikia ni kuhakikisha unaishi maisha ya kukiri dhambi zako na kuombeana, msikilizaji, na unapata kuwa mtu wa haki, na maombi ya mtu wa haki, msikilizaji, na ambayo yanaombwa kwa bidii, bila shaka yatamfikia Mungu. Ni wakati, msikilizaji, tuweke michezo kando na tuingie magotini na tumuombe Mungu kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya muumini mwenzako, na hata katika ili taifa, ili tuone mambo yakibadilika. Tubarikiwe zaidi. Ni saa 11 kamili majira ya Afrika Mashariki.